Natumai hali yako ni buheri wa afya, ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV. Pia nikukaribisha katika habari zetu za siku ya leo. Mimi ni wako mtangazaji naitwa David King, International Journalist. Akisoma taarifa ya matumizi ya ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa Nyamazobe uliopo ndani ya kata ya Mkolani, Nyamagana, mkoani Mwanza, Bwana Kalimanzira ambaye ni mwenyekiti wa mtaa huo amesema gharama zote za ujenzi walizotumia hadi kufika hatua hiyo ni shilingi 7,159,900.
Wakati sisi tunaingia madarakani, kwamba hicho ndio kiwe kipaumbele chetu cha kwanza cha kuhakikisha ndani ya uongozi wetu, muhula wetu, tuwe tumeshapata kiwanja. Lakini si kupata kiwanja tu peke yake, ni kupata kiwanja na kuanza kukijenga. Tuliumiza vichwa, lakini Mungu aliweza kusaidia kwa namna ya pekee kabisa ambayo hata sisi hatukujua nini kilitokea. Kiwanja tukakipata, tukaanza kukijenga. Kwa sababu tukisema kwamba tumepata kiwanja, basi tuanze vikao tu vya kusema kwamba jamani tumepata kiwanja, tuanze na nini? Siku zinazidi kwenda. Tukaona sisi kama serikali ni vema mtu unapomwendea kwamba tuna jambo hili, ili lile swali la kwamba ehe, nyinyi mmejipangaje, tuwe tumeshalijibu kwa vitendo. Kwa hiyo sisi tukaanzisha ujenzi, tumejenga jengo lile pale. Ni jengo ambalo lina vyumba vitatu, lina ukumbi, lina store na makoriro mengine mengine mle ndani. Ni jengo kubwa, ni ofisi ya kisasa ambayo ni ofisi itakuwa ya mfano kwenye ukanda wetu kwa serikali za mitaa. Jengo lile mpaka hapo lilipofikia kwa haraka haraka, hapo lilipofikia tulianza na ujenzi wa msingi. Msingi tulitumia 3,914,000. Tukaja kujenga boma. Tukajenga boma. Ujenzi wa boma, hapana. Ujenzi wa boma tumetumia 3,914,000. Msingi uligharimu 3,245,000. Jumla ya fedha ambayo imelala pale mpaka sasa hivi ni 7,159,900.
Hata hivyo, Bwana Kalimanzira amewaomba wananchi waweze kujitolea kiasi kadhaa cha pesa ili kumalizia ujenzi wa ofisi huo. Amesema ujenzi pale utakapomalizika itakuwa ni faida kwa wananchi kwa ujumla. Kwa upande wao, wananchi wamekubaliana na swala mwenyekiti na hivyo wapo tayari kuchangia kila mmoja kwa shilingi 10,000 kwa ajili ya kumalizia ujenzi huo.
Kubwa zaidi kwa wananchi ambao tumeleta kwenu ni ujenzi wa ofisi ya serikali ya mtaa, na ujenzi ambao mpaka sasa hivi uko hatua ya kuwezeka. Tumefikia hatua ya kuwezeka. Labda tu naweza nikawatajia zile gharama za kuwezeka ambazo zimetusukuma tuone kwamba kuna kila sababu ya kuja kwenu. Gharama kuu ya kuwezeka ni 3,705,000. Lile jengo unakuwa umeshalipaua lote kabisa. Kwa kufafanua, nisishie kusema gharama kwa ujumla, nifafanue ili tuone kila mmoja kwamba mimi nitapeleka ubao, mimi nitapeleka hiki. Tunahitaji mabati bandali 3 na pisi 4. Pale tunataka bati bandali 3 na mabati 4, vyote vikiwa na thamani ya 1,240,000. Tunahitaji mbao za 2 kwa 4 pisi 60 na kila ubao ni shilingi 6,500. Mbao zote pisi 2 kwa 4 zinataka shilingi 390,000. Kuna mbao za 2 kwa 3 kwenye uwezekaji pisi 55 na kila pisi moja inauza shilingi 5,500. Zote zitapatikana kwa shilingi 302,500. Kuna ubao wa 1 kwa 8 pisi 5 unauzwa shilingi 13,000, jumla ni shilingi 65,000. Kuna misumari inchi 4 kilo 30, kila kilo moja inauzwa shilingi 4,000, jumla ni 120,000. Kuna misumari inchi 3 kilo 25, kila kilo moja inauzwa shilingi 4,000, jumla shilingi 100,000.
Kuna misumari ya bati kilo 30, kila kilo moja inauzwa shilingi 5,000, ni shilingi 150,000. Kuna waya kenji pisi 20 ambazo zinauzwa shilingi 2,000 mbili, jumla ni shilingi 40,000. Gharama ya fundi yenyewe ni shilingi 600,000. Lakini gharama ya fundi anaweza akatoka hata hapa hapa mwingine akatufanyia kwa bei ndogo zaidi, au ukampata jamaa yako akatufanyia kwa bei ndogo zaidi. Ila mmoja aliyekuja kutupimia pale ambaye naye ni mwananzengo aituambia, jamani, mimi gharama hizo hapo, lakini mimi nitafanyia shilingi 600,000. Zote ukijumulisha unakuja kupata 3,700,500. Hizi ndo gharama ambazo zinatakikana lile jengo pale tulipaue. Nyamazobe oi! Hivyo basi ndugu zangu, ombi letu kwenu kwanza ni kuhakikisha ile jengo pale limepauliwa. Lile jengo ndugu zangu, mkilipaua na mkahamishia ofisi ya serikali ya mtaa mle, Nyamazobe mtatisha na Nyamazobe mtajivunia. Na si ajabu baada ile jengo kukamilika, kesho wengine mkaja mkafungua miradi pale. Ule uwanja ni mkubwa. Hivi tunaongea kwenye viwanja vya watu mara ya mwisho mwisho. Iko siku takuja kutangaziana tunakwenda kukaa pale. Uwanja ule ni mkubwa na ni mzuri. Kuna watu mtakwenda kufanya biashara pale, ni fursa itapatikana pale. Hivyo ndugu zangu, niwaombe kwa umoja wenu tuwaazimie nini kifanyike ili tulipaue jengo hili.